Mazuri mema. Lakini anayekuwa mshindi ni yule ambaye hawezi kuquit. You never quit, liwe liwalo mpaka ni mwisho. Huyo ndiye sasa mshindi. Mumbula kweli mboye bandu viwango vyanga uwe uamini Yesu sawa, jambo zuri utapata mazuri, lakini ukitaka pia kupata mema kuliko yale mazuri, uwe mvumilivu, kwa sababu utakula mbivu. Na mvumilivu akishakula mbivu, kama ametosheka anaenda, lakini yule ambaye atasubiri mpaka mwisho ndiye atapata zawadi ya ushindi. Kwa hivyo kutotoroka, kutowacha, kusema nitakufia kwa hili neno liwe liwalo mpaka nimalize, huyo ndiye mshindi kamili. Ana huyo, kwa sababu a believer gets what is good, a patient person gets what is better, and someone who does not quit gets the best. Simnipigie makofi jamani. What do you want to get? Do you want to get what is good? Or do you want to get what is better? Or you want to get what is best? If you want to get what is best, then don't quit. Usitoroke ndoa yako, usitoroke bwana yako, usitoroke mke wako, maliza mwendo. Hapo sasa ndio utapata the best. Amen. Amen. Naona mmeanza kasirika, mnasema sasa kamvua kanakuja na unajua hatuja kunywa kachai, so malizie hapo. Ukitaka nimalizie hapo, mimi nitamaliza kwa sababu niko na mafundisho mengi. Bwana asifiwe. Sasa nao nimewafundisha wale katika viwango vya imani, katika msukumo wa imani na matembezi yetu kwa imani, kuna wale ambao wameokoka na wanaishia hapo, hawawezi kutulia, hawawezi kuwa wavumilivu, wanachoka upesi, wanakasirika upesi, wanaondoka upesi, wanatusi wengine upesi, wanatoa ngume upesi, wanatoa matusi upesi, lakini wameamini na ni watu wa Yesu. Yes, watavumilia, lakini kuna wakati wanasema ah, njoo nyere, njoo nyere. Sasa hata kama ni ugali yao wacha wakae na, lakini yule atakuwa mwisho, sasa ataitiwa ugali. Watu wataenda, watu wasema wewe umekaa kuja kula. So wale ambao wanangoja mpaka mwisho, they get the best. Ukingoja mpaka tena mwisho, hakuna vile utapata ile maneno ati yale maneno ovyo ovyo. Wewe you will get the best. So mama, you remain original. Now you will get the best. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nataka ni copy notes zangu vile nimeendelea, nione kama niko right ama niko vibaya. So kuna mambo mawili ambao tunapata ndani ya Yesu Kristo. Tukiamini Yesu Kristo, faida gani tuko nayo? Tuko na faida gani wale ambao tumeamini ndani ya Yesu Kristo? Kama mama sasa umeamini ndani ya Yesu Kristo, mbona bado unapigania uwe kuhani mpaka mwisho? Ukiamini Yesu Kristo, kitu cha kwanza unapata ni msamaha wa dhambi. Sema msamaha wa dhambi. Mtu ambaye ameamini Yesu Kristo, ameamini Yesu Kristo, Yesu anamuondolea dhambi kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Kuamini tu peke yake, Yesu anakusamehe. Basi ukiendelea kuamini, kuna jambo la pili ambalo pia unapata. Wale wameamini Yesu, si msamaha wa dhambi wanapata peke yake, pia kuna kitu wanapewa na Yesu, wanapewa uzima wa milele, nafasi katika uzima wa milele. Wanasamehewa na wakati huo huo pia wanapewa kitu. Kwa hivyo hawana hasara, wakiamini tu, na kuamini hulipi pesa. Unaamini tu Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja kuniokoa na amechukua dhambi. Hiyo tu. Na Yesu anasema basi, na anasema I am knocking, ninagonga mlango. Mtu ambaye anasikia sauti